Bullying. Bullying ni nini? Bullying ni uonevu au dhihaka fulani kwa namna ya mtu ulivyo. Unajua kuna jamii imekariri kwamba watu wako kwa namna hii, mwonekano huu, maumbile haya. Kwa hiyo wasipoona hivyo kwa mtu, wanaanza kukufanyia dhihaka kama hizo. Bullying ziko mashuleni, ziko mtaani, everywhere. Na bullying zimesababisha vifo vya watu wengi, yani kwamba watu wengi wanajiua kwa ajili tu ya kufanyiwa dhihaka. Nilikuwa naangalia mahubiri ya mwinjilisti mmoja wa Australia, anaitwa Nick. Nick pamoja na alivyozaliwa, amezaliwa hana mikono wala miguu. Lakini ni mmoja kati ya watu wenye furaha duniani. Anaishi kwa amani, anamtangaza Mungu, ana pesa, ana furaha. Yaani pengine ana maisha mazuri kuliko hata ambaye mtu amekamilika. Sasa kwenye jamii, yani wakimuona mtu ana tofauti. Kwa mfano kuna jamii tu ambazo zinazuia mtu kutumia mkono wa kushoto. Zinaona kama ni laana, zinaona kama sijui ni nuksi au sijui ni nini. Unakuta mtu anachapwa mashuleni au nyumbani kwamba acha kutumia mkono. While ukiangalia watu wengi wenye majina, watu maarufu, watu wakubwa, watu wenye fedha, matajiri wengi wanatumia mkono wa kushoto. Kwa mfano, mume wangu anatumia mkono wa kushoto, Barack Obama, Bill Gates, Oprah, Kenyatta na wengine wengi. Hata kwenye Biblia kuna mtu ametajwa kwenye Waamuzi 3:12, utasoma hiyo story. Story moja nzuri sana. Ni mtu ambaye naye alikuwa anatumia mkono wa kushoto. Aliweza kumuua mfalme yeye mwenyewe. Kwa hiyo jambo ambalo kwenye jamii linaonekana sio sawa, Mungu yeye analiona ni sawa na ana mpango wa kukutumia pamoja na hayo madhaifu yako yote ambayo unayaona au wewe hujayaona, watu wanakuonyesha una madhaifu, bado Mungu anataka kukutumia. Mimi mwenyewe nimewahi kufanyiwa dhihaka nikiwa sekondari form 3, ambao nimesoma nao moja sekondari wanajua. Mimi miguu yangu ni minene. Kwa hiyo wakajitokeza watu kaanza kusema miguu yangu inafanana na mtoto wa tembo, yani kwamba ni mnene kupitiliza. Na kichwa changu, jamani nina kichwa kizuri kama mnavyoona. Ila sasa kichwa changu wakaanza kusema, wakaanza kunifananisha na mchezaji mpira mmoja kwamba yani nina kisogo hicho. Yaani ukiingia tu utasikia toto tembo, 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 tembo. Wanamuita na huyo mcheza mpira alikuwa anaitwa Thierry Henry. Sipendi hata mpira, sifuatilii mpira, ila ibidi hadi nimjue, nilivyorudi likizo nikamtafute kwanza. Anafananaje? So, ukiingia dining muda wa chakula, kelele ni hizo. Yaani hata kama upo kwenye foleni zinaanza kelele, kelele, kelele. Darasani kabla kutoka devotion ukiingia prep, unakuta umechorwa ubaoni. Kwa amechora tu mtu kawaida. Na kichwa hicho kikubwa. Ana miguu minene hadi kama sketi haitoshi. Na kwenye dawati wanaandika hivyo toto tembo wapi. Yani ikawa hivyo ni dhihaka ambayo yani ikaanza kuninyima raha. Kwa hiyo devotion ikabidi nianze kuwa na doji. Nakumbuka ukikutwa bwenini muda wa kusali, hiyo adhabu yake. Kulikuwa kuna mashamba ya alizeti, ya nyanya, kulikuwa kuna mifugo ya kuku, sijui ng'ombe. Kwa hiyo utapalilia ndugu yangu. Na ole wako sasa. Yaani umepewa adhabu, unaenda kufanya adhabu, afu darasani haupo, na darasani tena ukiwa haupo ni kesi nyingine. Haya, hautaenda kusali. Dining ikabidi nisiwe naenda kula chakula. Rafiki yangu ndio aende ale, anifichie. Tulikuwa tunaita kuvusha kwa sababu tulikuwa haturuhusiwi kwenda na chakula bwenini. Kwa hiyo inabidi anifichie akiweza. Yaani anachochukua yeye portion yake, ale kidogo aniachie ndo aniletee bwenini. Tukitaka kwenda prepo, yeye anawahi. Anaenda kunisaidia kufuta ubao. Sio bullying ikanifanya nikakosa amani ya kuhudhuria vipindi, amani ya kwenda dining kula au kuhudhuria ibada, yani unatamani ukae tu bwenini, nikatamani nihame shule, yani unakuwa kama alijinga jinga tu kila sehemu unaishi yani bila amani. Unajua ile unakuwa famous ghafla afu famous kwa kuchekwa, yani sio poa, yani sio poa kabisa. Kwa hiyo nikaongea na rafiki zangu akasema nenda kwa mwalimu. Nikaenda kwa mwalimu. Nakumbuka Mr. Shani, popote alipo Mungu ambariki sana. Maybe akumbuki alichofanya, akumbuki, yani ajui hata kama alisaidia kitu, ila alinisaidia sana. Yeye mwenyewe of course wakati huo na yeye alikuwa anambully, ila alikuwa ameshazoea jina lake. Kwa hiyo nilivyoenda akaniambia kwamba okay, baada ya kunisikiliza akaniambia mtu akikufanyia bullying anataka uumie, anataka unyongee, ujihisi yani mnyonge, ujihisi dhaifu. Sasa wewe hata kwa kupretend jitahidi uonyeshe kwamba uko normal, umekubali. Nenda dining vizuri, kachukue chakula, hudhuria vipindi, ukikuta wamekuchora ubaoni, usifute, usilie, Usihamaki, cheka. Ukiingia assembly hall wakikuita, wasalimie, cheka. Yani jitahidi yani uwe na confidence, yani upate ujasiri fulani ambao wenyewe hawakutegemea kama utakuwa nao. Basi kweli nikafanya hivyo and haikuchukua muda kweli ile issue ikawa imeisha na wenyewe wakaja wakaniomba msamaha. Hivyo issue ikaisha, ila ni experience fulani ambayo namuelezea hivyo na akaniambia hivyo, akanipa hizo mbinu, ilikuwa inakaribia likizo. Japo of course kama mwalimu alinizunguka akawaadhibu wale watu, japo hawakuacha, walipunguza tu ila hawakuacha. Kwa hiyo tulivyorudi nyumbani nikamuelezea mama pia. Aisee jamani, mimi nina mama mzuri. Mama Janet Mlaki, Mungu akubariki sana. Mama ametulea kwenye dini, yani maadili fulani ya dini, kuombewa yani daily. Kwa hiyo nilivyomwambia, akaniambia kwanza wewe yani ukiongea Kiingereza kinapendeza, you are wonderful and fearful made. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu baada ya kukuumba aliona kila kitu ni chema, akapumzika. Kwa hiyo hakuona kasoro. Kwa hiyo wewe ni mzuri. Wewe wala, akaniambia, kwani miguu yako ukiiona ni miguu ya tembo? Mimi ninaiona miguu ya mwanangu ni mizuri kabisa yani. Ukijiangalia kisogo unaona yani kwamba una kichwa likubwa libaya. Ambia hapana. Kwa akaniambia jiamini wewe mwanangu ni mzuri, yani isikukoseshe raha ukashindwa kusoma vizuri, ukashindwa kufaulu, performance yako ikashuka kwa ajili ya hayo mambo. Na kwanza mtu akikufanyia bullying sio kwamba anakuonyesha ubaya wako, bali ni yeye anajidhihirishia jinsi tabia yake ya ndani ilivyo chafu. Kwa hiyo ilinisaidia sana, ikanijenga kwa namna ya tofauti. Nilivyorudi shule wala, yani baadaye walikuja kuacha tu wenyewe kwa sababu wanayemtania wala hata hashtuki. Leo sasa yani wakati nayawaza haya nikakumbuka story kwenye Biblia kwamba kuna mtu alikuwa kipofu. Kwa watu wakawa wanahoji sasa kwamba ni nani amezini? Nani amefanya dhambi? Ni baba yake au ni mama yake? Yani nani kwenye familia mpaka amesababisha mtoto amekuwa kipofu? Yesu akawaambia, hakuna aliyefanya dhambi bali huyu amezaliwa hivi ili ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa ikaendelea kunipa confidence. Hiyo story ikanifanya nione kwamba kumbe kuna mtu mwingine anakuwa hivyo ili Mungu atukuzwe. Mungu anataka kutukuzwa kupitia huyo mtu. Na watu wengi of course tuna kasoro, yani huwezi ukawa yani 100%. Hata tu kumbully mtu hiyo ni kasoro mojawapo. Haya, kwa mfano mimi mume wangu amenioa ukubwani kabisa, ila jino lake moja ili fupi, limevunjika ukubwani, ila alizaliwa normal kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Unaweza ukawa unajiona uko 100%, yani kwamba wewe hauna shida, ila hauna hela. Mwingine anakojoa kitandani, hivyo yani. Kila mtu ana kasoro zake. Kwa hiyo kama umeona kasoro kwa mtu, kama unaweza kumsaidia msaidie, angalau mboost, mpush, afike mbali, ila sio kumdidimiza. Kwa sababu kuna watu yani ukiwapush, ukiwaboost, wanafanya wonders, wanakuwa ni icons. Hata mabungeni tunawakilishwa na watu ambao sometimes ukiangalia mtu unaweza ukasema kwamba wana abnormalities zao, lakini ni watu ambao wanafanya makubwa, wanasaidia wananchi. Kuna faida gani katika kumbully mtu? Okay, umemwona mtu ni mnene, msaidie. Mwambie afanye mazoezi, msaidie katika diet. Haya, ukishamcheka ukamtania, haya bonge bonge bonge, imesaidia nini? Kwa sababu hata unavyomsema hivyo mtu na kumtolea kasoro na kumdhihaki, wewe hata leo tukiambiwa kwamba uumbe mguu ambao unakuwa kila siku unaongezeka na mtu anavyokuwa, unaweza hata tukupe vifaa vyote. Kucha tu, yani hujui kucha zinaotaje, nywele zinaotaje. Unaweza tukikwambia tu tukupe kidole kimoja tu ukitengeneze kidole na kucha iwe inakuwa, huwezi. Sasa kama huwezi kuumba kingine, support vilivyopo. Appreciate uumbaji wa Mungu ambao upo. Ombi langu kwa wazazi, tukae na watoto wetu vizuri, tuwalee katika kuwafundisha, kuwafanya wasiwe na uoga, bali wawe majasiri. Tuwaelekeze na kuwaambia kwamba wao ni bora, wao ni wa thamani, wao hawana shida au hawana kasoro. Na endapo kama wana kasoro, bado tusiwadidimize kwamba ile kasoro ile inaweza kufanya usifike sehemu fulani au usifanye kitu hichi, bali tuwape ujasiri. Kwa sababu elimu nyingi na mambo mengi mtoto anaanzia kujifunza nyumbani. Sio mtoto tu anakuja kuambia, fulani ameniita, sijui mimi kichwa sijui kama nini. Nisikia mtoto wa jirani alikuwa anamuuliza mama yake, eti mama, kweli mimi ni mfupi kama nyundo? Sikusikia hata majibu yanayofuata, lakini tu yani it was inachekesha, lakini unaweza ukamwambia ni mfupi, alafu kumbe bila kujua umejenga kitu kibaya sana kwa mtoto. Kwa akija kukuambia labda Nimeambiwa hichi au nimefanyiwa hichi, kuwa upande wake, msapoti, msikilize, yani ujue kwamba imeanzia wapi. Wapo watu ambao wamefanyiwa hizo dhihaka zimewasababisha mpaka leo wamekuwa mashoga. Huwezi kufanya hichi, huwezi kufanya hichi, huwezi kufanya hichi. Kingine kimewafanya sasa kwamba okay, siwezi kufanya hichi, watu wamekuwa majambazi, wakabaji. Only to prove kwa watu kwamba mimi naweza, mimi naweza kufanya hichi, I'm capable of. Kingine, sekta nyingine ni ya walimu. Walimu nyewe ndio mnakaa na watoto muda mrefu. Yeah. Yani wakianza shule watoto ni kama wako chini ya walimu kabisa. Kwa sababu muda mwingi wanakuwa mashuleni. Wasaidieni. Lakini eti unakuta eti ndio mwalimu sasa darasani, yani ni kumwambia mtoto cheki bonge bonge lina kula kula tu. Yani ndio maana watoto haya huwa majinga. Sio nini? Yani unamjengea mtoto hadi shule anaanza kuchukia vipindi, anaanza kuchukia kuingia darasani. Hivyo. Mtoto yani unakuta huko ni kumbully. Lakini mkiwasaidia tunajenga jamii ambayo ni nzuri sana na itakuja kuwa na manufaa na kusaidia huko baadaye. Bullying sio nzuri kabisa, sio nzuri kabisa. Mungu atusaidie sana. Tusiache kuombea watoto wetu, tusiache kuombea jamii, tusiache kuombea taifa, tusiache kuombea watoto wetu, marafiki zetu, jamii, nchi na dunia kwa ujumla. Pamoja tunaweza.